Tupate mmoja. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana. Mimi nataka niwaambie
Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa viongozi wa UDA kuendelea kukubalika pale ground. Sio kule Ol Kalou watazamaji wangu, sio kule Mlima Kenya peke yake, bali mpaka kule Luo Nyanza, kule Gusii Nation pamoja na kule Mulembe Nation, hali ni hiyo hiyo. Na sasa watazamaji wangu, natumaini ya kwamba wakati umefika hawa viongozi ambao wanamsupport William Samoei Ruto, viongozi ambao wanasupport UDA kutoka kule Mulembe Nation wanastahili kumwambia William Samoei Ruto ukweli vile hali ilivyo pale ground. Kweli watu wa Mulembe Nation wako na haja na yeye ama wako na haja na zile pesa ambazo wanapatiwa kwenye hizi mikutano za UDA? Kwa sababu mahali imefikia sasa hivi inaonekana UDA bila kupeana pesa, bila kufanya mobilization, hakuna mtu yoyote ambaye atahudhuria mikutano zao. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yamemkumba Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi katika ziara zake za kisiasa na maendeleo ambazo amezifanya siku ya leo kule Trans Nzoia County, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika pa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kulike video na pia usubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mulembe Nation. Ni eneo ambalo William Samoei Ruto anaendelea kupambana ili aweze kujizolea kura tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Lakini mambo kwa ground ni mabaya, wananchi wamekataa, wanazidi kusema tawe, wanazidi kusema one term. Leo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, watazamaji wangu, amekumbana na kipindi kigumu kuzungumza na watu wa Trans Nzoia County, na hata amelazimika kukatiza ile ziara yake ya kisiasa na maendeleo baada tu ya kuianza, kwa sababu wananchi ambao walikuwa wamefanyiwa mobilization wakuje kuisifia UDA, wakuje kuisifia serikali ya Kenya Kwanza, ni hao hao ambao walikuja na wakaanza kumheckle, wanamwambia one term, wanamwambia Ruto must go, wanamwambia tawe, na sio wengine, ni wale ambao wamevalia t-shirt za UDA, ni wale ambao wamevalia kofia za UDA. Sasa kama mnakataliwa mpaka na wale ambao mmewafanyia mobilization, ni kina nani ambao watawakubali? Ni kipindi kigumu watazamaji wangu kwa hawa viongozi wa Mulembe Nation ambao wanaendelea kuwasaliti wananchi, ambao hawataki kujiunga na wananchi, kwa sababu kwa kweli kama wananchi wangekuwa wameridhishwa na uongozi wa kina Mudavadi na kina Wetangula, hawangekuwa wanawaheko hawa viongozi, hawangekuwa wanawazomea. Sasa unaona mambo ya aibu ambayo yanawakumba mpaka manyumbani kwao. Hakuna jambo la aibu watazamaji wangu kukataliwa mpaka nyumbani kwenu, kwa sababu east or west, home is the best. Sasa kama nyumbani utakataliwa, ni wapi ambapo utaenda? Ni vipi ambavyo wewe utatumika kwenda kutafutia William Samoei Ruto kura maeneo mengine, hili hali pale manyumbani kwako kwenyewe umekataliwa? Mambo ni one term, ni Ruto must go. Nataka nikupeleke ground mtazamaji wangu moja kwa moja mpaka kule Trans Nzoia County uweze kujionea vile ambavyo uwepo wa gavana George Natembeya pale ground unazidi kuwapatia kipindi kigumu hawa viongozi wa UDA, mpaka hawa mawaziri, mpaka speaker Wetangula mwenyewe. Haya ndio mambo ambayo amekuwa akikumbana nayo pale ground, wanakuwa heckled, wanazomewa, wanaimbiwa one term kwa kuendelea kuuza ajenda za UDA, kwa kuendelea kuuza sera za two term. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu kuonyesha vile ambavyo vijana wamemheckle na kumfurusha Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video, ndiposa ujumbe uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi waweze kujua yale ambayo yanaendelea kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya, hasa kule Mulembe Nation.
Gari, si ndio? Kwa muda mrefu mimi nimewaambia kwamba kinara wetu ni William Samoei Ruto, si namna hiyo? Na hapa tunataka hawa viongozi wetu watatu wafanye kampeni yao ya mashinani, alafu baadaye tutakuwa na nomination na tupate mmoja, si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana. Mimi nataka niwaambie nitarudi tena, na leo ni kuzungumza na viongozi na watu wa Trans Nzoia, na nitarudi tena na tena. Ni lazima tuhakikishe kwamba tumefurusha wale opposition kabisa. Ati wanasema opposition wanasema ati wanataka wakuje waanze tena kusimamisha miradi za William Ruto. Mnataka wasimamishe hii soko? Mnataka wasimamishe ama ikamilike? Ile barabara ya Mau Summit kutoka kule tunataka ziwe mara mbili. Mnataka iendelee ama ikwame? Iendelee ama ikwame? Na kama ni kuendelea, ni nani anaongoza? Ruto. Mnataka reli ya SGR itoke kule Mombasa iende mpaka kule Uganda. Mnataka iende hivyo? Mnataka hiyo? Na wale wanasema watasimamisha. Mnataka wasimamishe? Mnataka wasimamishe? Kwa hivyo kura ni ya nani? Asanteni sana, mturuhusu tuende tufanye kazi na tuko na nyinyi. Asanteni sana.
Seneta wetu Allan Chesang.
Kiminini oye! Hebu munisalimie kwa mkono Kiminini oye! Watu wa Kiminini, muko salama?
Na watazamaji, inaonekana wananchi wameamua, kwa sababu mambo ambayo UDA inakumbana nayo pale ground, mambo ambayo viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanakumbana nayo ground, ni ishara kabisa watu wamechoka, enough is enough. Na hii serikali ni kama wananchi wanangojea tu 2027 ifike ili waweze kuchagua viongozi wengine tofauti. Kwa kweli kama ingekuwa ni serikali ambayo inapendwa, kwa kweli kama ni serikali ambayo wananchi wangekuwa wanaona manufaa yake, haingekuwa inakumbana na hizi changamoto zote, kwa sababu kila siku hatukosi haya masaibu ya viongozi wa UDA kukua heckled, viongozi wa UDA kufurushwa, viongozi wa UDA kukataliwa, viongozi wa UDA hata wengine watazamaji wangu hawawezi wakajitokeza ground. Sasa unaona wengine ambao wamekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana. Unajua kama kuna kiongozi ambaye hajakuwa akiingia kwenye mambo ya kisiasa ni huyu Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Lakini unaona kwa mara yake ya kwanza kuanzia mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi amefika kule upande wa Trans Nzoia County, na wakati tu amesimama juu ya gari akisema mambo ya Ruto ili Ruto amefanya hili, Ruto atafanya hili, ikakuwa hakuna mtu ambaye anataka kusikiza. Pale ground wao tu wanaimba one term, wanasema Ruto must go, wanasema tumekataa na hapa mambo ni tawe. Sasa William Samoei Ruto atafanya vipi? Kwa sababu ni kibarua kwa UDA na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hata mbinu gani waitumie sasa hivi, sijui kama wananchi kweli wataweza kubadilisha nia yao ya kutaka viongozi tofauti maeneo tofauti hapa nchini Kenya, kwa sababu unaona hata wale ambao wamefanyiwa mobilization, wale ambao wamepewa mpaka t-shirt kurepresent chama, wale ambao wamepewa kofia kuoneshana kwamba wanasupport UDA, ndio hao hao ambao wanasema one term. Unajua mobilization ni mbaya kwa sababu hao wananchi wako pale juu ya pesa, hawako pale kwa sababu wanapenda viongozi, hawako pale juu wanaipenda hii serikali ama mambo ambayo wanahaidiwa pale ama wanafanyiwa. Hapana, wako pale wapate kile chao, kama ni 1000, kama ni 2000, na baada ya hapo warudi kwenye shughuli zao. Na hivyo ndio imefanyika siku ya leo. Ukifanya mobilization ujue lolote linaweza kutokea, wanaweza kukusifia, wanaweza kukuheko. Hivyo ndio siasa zilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kizazi ambacho ni tricky sana ama ambacho ni kigumu kudeal nacho ni hiki kizazi cha Gen Z, kwa sababu ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao wamekuja kuelewa vile ambavyo siasa zimekuwa zikifanya kazi. Mnapewa handouts, mnasahau, mnapeana kura zenu. Sasa hivi watazamaji wangu, hiyo haipo tena. Hakuna mambo ya kununua vitambulisho, hakuna mambo ya kununua kura za wananchi kwa mambo madogo madogo. Nyinyi leteni pesa tukule, alafu tukipatana pale kwenye debe tutajua ni nani ambaye tutamweka 2027. Hivyo ndivyo hali ilivyo, nothing has changed. Mambo ni one term, mambo ni tawe kule Mulembe Nation. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo masaibu, changamoto zinaendelea kuwakumba viongozi wa UDA hapa nchini Kenya. Ukiangalia Mlima Kenya, Nairobi, ukienda mpaka kule Luo Nyanza, ukienda upande wa Gusii Nation, Mulembe Nation, unaona kweli William Samoei Ruto atakuja kupambana na the United Opposition ambayo inataka kuchukua serikali mwaka wa 2027. Unaona kweli Wetangula, Mudavadi wataweza kudeliver kura za Mulembe Nation kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la kwa mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena, wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.